Na kwingineko, waathiriwa wa ujangili na wizi wa mifugo eneo la Ngirenyi, Samburu Kaskazini, wana kila sababu ya kutabasamu baada ya kupewa msaada wa chakula na malazi kutoka kwa shirika la Christian Aid. Waathiriwa hao ni miongoni mwa wale waliokimbia makao yao kwa hofu ya usalama. Boniface Barasa anaarifu zaidi.
Wakizungumza walipopokezwa msaada wa chakula na malazi kutoka shirika la Christian Aid pamoja na wakfu wa Daktari Josephine Kulea katika eneo la Ngirenyi, Samburu Kaskazini, waathiriwa hao waliokimbia makwao kwa hofu ya usalama wamesema wanapitia changamoto si haba na hivyo wanataka msaada zaidi.
Tumekuwa tukitoroka kwenda mahali mingine kutoka makwetu kwa sababu ya ukosefu ya usalama. Sasa tumepitia mashida mingi. Sasa tunashukuru kwa hii msaada yenye tumepata leo. Juu tumeletewa blanketi, tumepata chakula ya kutosha. Sasa tunashukuru, tunaomba wahisani wengine waweze kutusaidia tena zaidi ya hii ya leo.
Naishi Ngirenyi Village. Tumekuwa tukipitia shida mingi sana tangu ufahamishi. Tumekuwa tukitoroshwa kwetu, hatuna malazi, hatuna chakula na tunafahamiwa na mashida mingi sana. Mara mtu anaenda msitu huko, hakuna mahali ya kuweka watoto. Lakini leo hii nashukuru sana Dr. Kulea ametuletea chakula, blanketi na bado tunahitaji msaada sababu mashida ni mengi bado yenye tunapitia bado.
Waathiriwa hawa wanapoelezea kupitia changamoto si haba, Daktari Josephine Kulea ametoa changamoto kwa wahisani wengine kuingilia kati na kuona ni jinsi gani wataweza kuwakwamua waathiriwa hao kutokana na madhila yanayowakumba kila kuchao.
Kuweza kuleta misaada ya chakula tofauti. Tumeleta pia blanketi, tumeleta nylon ya kufunika nyumba, tumeleta mavazi ya watoto kwa kina mama, na pia tunawahimiza wafadhili wengine kama mko na misaada ya kusaidia watu kama hawa. Tuko na region 6 ambayo imeathirika hapa Samburu.
We felt like God was calling us to come here to just bless the people kidogo here in Samburu. As God has given to us, we want to share with other people. And so we have this opportunity, and so we brought some blankets, about 2 blankets for each home.
Tunashukuru tena hili shirika la Christian Aid Ministries for complementing the government efforts. We know that the government cannot be everywhere, but we welcome some of these interventions which are coming from non-state actors in helping us to mitigate issues of drought and other catastrophic or other natural disasters.
Hata hivyo, wanapoendelea kukabili changamoto zinazowakumba kambini, wametoa changamoto kwa serikali kuhakikishia usalama utakaowezesha kurejea majumbani na kuendeleza shughuli zao kama kawaida.
Our president Ruto, people are just migrating. People are crying because of tunataka serikali yetu itupee security.
Boniface Barasa, Runinga Citizen, eneo la Ngirenyi, Samburu Kaskazini.